Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Mimi nakukaribisha katika kipindi cha mazungumzo ya asubuhi. Jina langu Asha Haji, sambamba na mtangazaji mwenzangu Salum Othman, msimamizi wa kipindi Hamisi Mohamed, au unaweza kumwita Mo Six. Tunaye pia mkurugenzi yule yule wa kawaida kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim. Piga picha wetu kwa kule, ukiingia YouTube unaandika Busati Online TV, basi utalipata vipindi vyote hivi vya mazungumzo ya asubuhi. Ali Ami Hassan almaruf Ali Shah.
Tabia zisizo sawa ama zisizo za kawaida kwa wanandoa. Hii ni sehemu ya 4 leo. Tutaendelea kudadavua na kusikiliza kimoja baada ya kingine. Yupo hapa Mwalimu Hassan Kudadavua au kuzichanganua kimoja baada ya kingine.
Kudadavua. Bakiza wanalikubali. Sehemu ya 4 kwa tunazungumzia tabia zisizo sawa na zisizo za kawaida kwa wanandoa. Baadhi ya wake, sijui wanawake ama wake ndani ya nyumba husema wanabaki kwenye ndoa kwa ajili ya watoto wao. Hili tunalionaje? Sasa mimi
Vinginevyo si kwa sababu ya baba.
nakaa kwa ajili ya watoto tu, maana ndo tushazaa.
Oh, shughuli hiyo.
Haya.
Haya, asante sana. Lengo hasa na msingi wa ndoa manake mke na mume wakae pamoja na walee watoto kwa kushirikiana pamoja na wanyunyizane mapenzi na mahaba pamoja, sio? Sasa mtu anayesema kwamba mimi nakaa kwa sababu ya watoto tu, kuna ishara nyingi hapo ana indicate. Moja ni disappointment, kukata tamaa. Aidha alikuwa ana matarajio makubwa katika ndoa ile kupitia mume yule, lakini yale matarajio yake hayakukamilika. Yanaweza kuwa matarajio yake ya haki au alijenga tu mwenyewe katika kichwa chake. Kwa hiyo akahisi kwamba lile lengo lile nilojia halikutimia. Kwa hiyo madhali nimepata watoto, wache watoto wabakie kuwa katika, maana kama ni faraja yangu. Hiyo moja. Ya pili, mtu ukimsikia anasema hivyo ni defense mechanism. Yawezekana anapata changamoto. Changamoto zile anazihadithia kwa wenziwe. Kila siku mume huyu ana hivi, mume huyu ana hivi, mume. Sasa watu watakuwa wanajiuliza maswali, aka huyu kila siku anataka changamoto za mumewe, mbona haondoki? Kama kweli huyu mume ana shida. Sasa vipi atatengeneza mechanism defenses kujilinda? Sio? Atasema kwamba niko hapa, ili mkimuuliza mbona huondoki, nipo hapa kwa ajili ya watoto.
Watoto
Ya tatu, huyu mtu manake anapitia katika kipindi cha sonona kali sana. Na sonona inasababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo na masuala ya mahusiano. Yawezekana kipindi ambacho ana experience huyo mtu anapata ile loneliness, upweke kwa yule mume. Pengine hapati ile kujaliwa, hapati kuenziwa, hapati manake ile attachment. Sasa hali hii pia nayo inaweza ikamfikia akasema hapana bana, mimi nipo hapa kwa ajili ya watoto wangu. Lakini kiukweli si sahihi mke ama mume kusema kwamba mimi nipo hapa kwa watoto wangu tu.
Ki mara nyingi inakuwa kwa wanawake.
Yaani ni vizuri kusema kwamba nipo kwa watoto wangu, lakini sio kwa watoto wangu tu. Kwa sababu yako mahitaji ambayo utayataka ambayo watoto wako hawana uwezo wa kukupa. Moja, inawezekana watoto wako kimaisha hawako vizuri, mumeo ndio unamtegemea akupe. Pili, inawezekana watoto wako wadogo hawana mawazo ya kukusaidia, mumeo anaweza kukusaidia mawazo. Tatu, inawezekana watoto wako wadogo huduma, mumeo ndio unamtegemea. Achana nayo, kuna huduma vile vile za kimwili ambazo hizo vile vile anatarajiwa azitoe nani? Azitoe mume.
Hapo sasa.
Sasa ukisema kwamba mimi niko hapa kwa watoto wangu, unafeli. Lakini na ni hatari vile vile. Mume inawezekana ukamuhisi si mtu sahihi huko kwa ajili ya watoto wako. Sasa ukiwa na mentality niko hapa kwa watoto wangu tu, utanyanyasa sana watoto wako ama utawapenda kupindukia na kuwalinda, ambao si utaratibu wa malezi.
utawanyanyasa
Ndio mume
Kwa nini wanyanyasa?
na kwa ajili ya watoto wako.
amekukera, mume amekukera, si ndio? Lakini watoto wako ndio faraja yako, na watoto wako wakikukera, manake sawa, hayo machungu wako utamaliza kwa nani? Kwa watoto wako, kwa sababu matarajio yako, faraja niipate kwa wanangu. Mtoto hajaenda chuoni, Mtoto hafui, mtoto si mara kafanya utundu huu, kakuibia pesa, hayo mapenzi yatakuwepo tena kwa mtoto? Maanake utatumia nguvu kubwa ku maintain ule upendo, au utamfichia mabaya yake, si ndo faraja yako? Anaweza akafanya jambo wala usimgombe, kwa sababu ndio faraja yako.
Na kwa upande mwingine anakuwa yule mama anahofia kwamba hapa nikiondoka nikiwaacha watoto, baba watoto wangu
Huo upande mwingine tutakuja. Upande mwingine tunasema kwamba ni positive. Amini kwa hapa kwa ajili ya watoto wangu. Kwani kwa sababu mtoto atakavyotunzwa na mama na atakavyotunzwa na mtu ambaye sio mama yake itakuwa iko tofauti,
Sio mamake mzazi,
kwa maana mama yake mzazi. Hamaanishi kwamba mama wa kambo hawezi kulea vizuri, bibi hawezi kulea vizuri, mashanga. Lakini kuna kile kitu na, kuna kitu kile hiyo, kuna baadhi wanahofia, lakini kuna kitu tunaita attachment.
Hahofii hilo
Attachment manake the strong tunasema kwamba is the strong, tunasema kwamba reciprocal emotional bond ni ule manake uambatanishaji wa hisia za ndani baina ya mtoto na mzazi wake au baina ya mtu na mtu. Sasa ile kwa mama inakuwa ipo kubwa sana kuliko mtu mwingine yoyote.
ndio, kuliko mtu mwingine. Sawa sawa.
Sasa hii nayo mama anaweza akafikiria zaidi, lakini all in all kusema unabaki katika ndoa kwa sababu ya watoto wako, hiyo statement sio sahihi.
Mara nyingi wanaozungumza kauli hii zaidi ni wanawake, na eneo moja umelitizama, lakini eneo la pili kule ambako mara nyingi inatokezea ndoa haiko vyema, vurugu, tafrani, inakuwa maelewano hakuna.
Ndio, ndio,
Yule mwanamke ama mke anafika tu kusema kwamba mimi sasa hivi hapa nipo kwa ajili ya hawa tu, si kwa ajili yao.
na ndio maana nikasema mwanzo, inawezekana mtu huyu anapitia kipindi cha sonona, kwa maana depressions.
Tunamfanyaje huyu?
Jinsi ya kutibu, yes, kuna njia nyingi za kufanya.
Tunamwitia vikao na wazee?
Wakati mwingine unaweza ukahisi, na watu wengi hawafahamu, mume wangu huyu ana shida na ananipa stress, ukahisi kama tatizo mumeo, kumbe tatizo lako wewe mwanamke. Mtu atakwambia kwamba ananitia stress, manake anafanya mambo yake hanshauri, au ananshauri mengine lakini hanshauri mambo yake anafanya. Nani alokuambia kwamba lazima masuala ya mumeo yajue yote?
Ha?
Hakuna.
Waambie vizuri wasikie hapo.
Narejea tena, si vibaya watu kushauriana, kujadiliana, lakini hakuna ulazima kwamba kila la mumeo wewe ulijue
Aha. Aha. La mkeo.
Na mkeo pia hivyo
na kila la mkeo liuje. Na ndio maana
Sasa
ulijua,
kuna, narejea tena, subiri subiri,
subiri hapo Mwalimu Hassan. Weka vizuri.
hujafahamu haya Salum?
nisubiri, nisikilizane vizuri.
Ehe.
Hata katika sheria kuna uhuru unaitwa privacy, usiri, ya ufaragha.
No, faragha.
Ni sheria kabisa mpaka za kimataifa. Using'ang'anie kwamba ya mambo yote ya mtu binafsi uyafahamu mpaka shoga ya, yes.
Kwa mke na kwa mume. Okay.
Ila kuna mipaka. Masuala ambayo yanahisi yanaingiliana katika utawala wa mtu, haki, wajibu wa mtu huwa hautakiwi uvunjwe.
Sawa.
Lakini mpaka haya, umezungumza na nani? Umezungumza na Asha, mtu anayepekura simu yote ajue umezungumza na watu, kakujibu nini?
Kakujibu nini?
Umesimama na mtu salamu aleikum, alikuwa anakuambia nini yule?
Kwani yule nani?
Na sasa huo unaingia uhuru wa mtu wa ndani kabisa. Hata kama huyu ni mkeo, yako mambo mengine ya ndani wewe hupaswi kuyajua.
Kwa kama ana vikoba vyake huko, mwache na vikoba vyake.
Sasa ikifika wakati mume au tuanze na mke, ukitaka kila kitu ukijue, akanunua saa mpya, mtu mna saa siku ya tatu leo mimi sijui. Sasa wewe saa ina sikutafuta ugomvi wa bure, saa inakuhusu nini? Umeelewa?
Ya mke wangu au ya mume wangu.
Laki, yake yeye sio yako.
Kanua masikio zake.
Nachokusudia kusema, unapotaka kwamba kila jambo ulijue, hujaambiwa umenuna, utajipa stress za bure.
Ehe.
Hilo moja.
Kweli. Hapo kweli.
Lakini la pili, wako baadhi ya watu wanatoka huko kwao, toka wako wadogo, wamekosa ile secure attachment, yale mapenzi, furaha, mahaba, sio kwa kuamini kwamba mimi nikiingia kwenye ndoa bwana nitapata faraja, mume wangu ndo furaha yangu, ndo kimbilio langu, sio? Inawezekana mume huyu akateleza. Sasa yeye ataunganisha hawa ndo wale wale. Kwa hiyo yule mume inafika steji ama mke anamuona kwamba yeye ni sehemu ya makero katika maisha yake, kumbe ana majeraha yake ametoka toka huko udogoni.
Nafanyeni utafiti, watu wengi walopata insecure partnership, yani malezi ama yale maisha ya kutopata mahaba, mapenzi mazuri huko chini wanakotoka, ya kutengwa, ya kutelekezwa, ya mabavu, hata mustakbali wao wa maisha yao ya baadaye yanakuwa yana shida. Moja ni watu ambao wako sensitive. Linaweza kuwa jambo la kawaida tu la kuvumilia, lakini akalichukulia kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa nini hukunambia?
Kwa nini hujafanya jambo? Si lazima kuambizana. Yani mambo yao wanakuwa wanachukua kwa uzito. Kwa hiyo huyu unaweza ukamkuta, mume huyu mimi hanifai, mke huyu hanifai, bora niachwe. Anaenda sehemu nyingine, anaachwa sehemu nne.
Kumbe
Na tabia zote atakwambia mimi sina bahati ya mume. Kweli kuna watu tunakosa bahati, lakini si kwa waume watano.
Eh?
Kiwango chako hicho maana inaonekana na uvumilivu wako nao uko chini. Kweli wanawake wana shida, si kwa wake 10.
wengine wanasema na nuksi ana macho cha kwanza,
Kuna mtu
Tatizo. Na ndo watu wengi, na ndo watu
cha pili, cha tatu.
tena zikiwa nyingi haziitwi nini, zaitwa nini?
wengi
Chuo tena nini?
Chuo unasema chuo
Fyo.
Chuo ili kuficha.
Na ndo watu wengi, narejea tena, waliopitia hayo mapito makubwa, wasipopata elimu kama hizi, therapy kama hizi, hawa mara nyingi wanajihesabu wao wana nuksi, wanaongoza kwenda katika kwa waganga kuweza kupata msongo ambao katoka nao continuous, au tunasema ni chronic.
Ndio. Kumbe ana msongo wa mawazo, unamtatiza mwenyewe.
Sio? Huyu mara nyingi atajiona yeye ana maradhi tu kila siku. Huyu wakati mwingine atajiona watu wanamwekea hasadi tu, kwa anaweza kufanya kitu kidogo tu, kanunua shati jipya tu, atakwambia hasadi ile naliweka kabatini mpaka lichakae chakae, watu watanifanyia uhasad.
Ndo alivae.
Kwa maana anaishi katika mazingira ya hofu. Sasa haya yote ni matatizo
Mke labda anaishi ndani ya nyumba kwamba anaishi tu kwa sababu ya watoto wake, lakini hapa wote wawili hakuna anayemwamini mwenziwe.
ya tatu.
Yaani hapa wanaishi, kila mmoja anasema mimi naishi tu, lakini wewe mke wangu mimi sikuamini. Wewe utakuwa tu na mambo yako, na yeye mwanamke naye ndio hivyo hivyo.
Na mume
Sasa hii ndoa wanakuwa wako wapi hawa?
Inakuwa hiyo ndoa itakuwa na migogoro mingi, kwa sababu moja miongoni mwa msingi wa ndoa ni trustship, kuaminiana.
Lakini wanaishi
Usipomwamini mwenzio, maana yake unakumwambia mimi wewe sikuamini hata ufanye nini, tafsiri yake unafunga mlango wa mtu huyu kujirekebisha. Narejea tena, ukimwambia mtu mume wangu wewe hata uniapie nini, we muongo, sikuamini hata ufanye nini, maana yake una close, unafunga mlango. Lakini in turn wewe unasema humwamini, na atakuwa hakuamini hivyo hivyo.
Kwa mnafungia na milango.
Kwa hiyo mnafungiana milango. Lakini unaposema mimi sikuamini wewe, manake tafsiri yako, kiwango chako cha uvumilivu nacho pia kiko kidogo. Unaposema mimi wewe sikuamini, tafsiri yake manake nini? Utakuwa ndani yako una wivu mkubwa, na itategemea humwamini kwa nini. Kwa sababu kuna watu wengine wala si michipuko, haaminiwi kwa pesa tu. Mume wangu mimi sikuamini.
Sawa sawa.
Hapa mara ngapi umeniambia nikupe pesa hujarejeshea? Kwa eneo la fedha. Kuna watu wengine si fedha tu hawaaminiwi kwa sababu ni waongo tu.
Basi.
Kuna watu wengine hawaaminiwi kwa sababu ni betrayal, wasaliti wa ndoa zao. Sasa mtu akisema mimi sikuamini inategemea eneo gani. Lakini mwanamke akikwambia mume wangu mimi sikuamini, mara nyingi katika masuala ya usaliti. Mwanamume akimwambia mwanamke wewe sikuamini kwa sababu ya pesa. Mimi sikuamini pesa zangu wewe nikikupa mara unazichukua wewe.
Kwani si ana haki ya kuzitumia?
na akikopa hajui kurejesha tena.
Vipi?
Haki no. Pesa zangu ni zangu. Unapozitaka ziombe, au mimi mwenyewe tu kibinadamu kama mke wangu najua huyu atakuwa na shida fulani, roho yangu ioneshe nimpe kwa mapenzi na mawadda yetu yale. Lakini kwamba wewe umeenda sijui kuna kipochi
Katumia za kwake, za mumewe.
Umetoa.
umepekura, au wakati mwingine kuna wengine hawazichukui, lakini wanatizama tu wanazo hana.
Huo wizi huo.
Anafungua kipochi alafu anaangalia na
Si utaratibu.
Kijana nilipomwambia anunulie kitu fulani akasema hana. Hebu subiri nikatizame.
Hapana, si utaratibu hata siku moja.
Ukiwa umelala unakoroma na kupekuliwa kipochi.
Si utaratibu. Na huyo mara nyingi kama utatrace ni malezi yale ambayo hayako vizuri.
na huko
Hupaswi wewe kuchukua kitu cha mtu ambaye hakukwambia. Kakwambia, ukiona nini nini mke wangu wewe nenda tu 5,000 10,000 chukua, hamna shida. Lakini kwamba unaenda nyatu nyatu zipo pengine hazijui hesabu zake, ukachukua moja nyekundu, ni wizi.
wizi.
Na huo hautomalizia kwa mumeo. Utamalizia umeenda harusini kwa watu, kipochi kiko wazi, sababu
Mara
Umevuta.
ile mishipa ya hofu ishaanza kukatika.
waonekana mara alishia na kumulika hivi.
Unaona mambo? Kwa sababu kuchukua, kufanya vitu ambavyo hujazoea si rahisi kwa mwanadamu.
Kwa hiyo hata kile kitendo cha kuchukua za mumeo unatengeneza experience na unatengeneza confidence. Kwa unaweza kuchukua kitu cha mtu mwingine yoyote.
Chochote.
Kwa hiyo sio tabia. Kwa hiyo kusema kwamba naishi na mwenzangu simuamini, watafute namna ya kutatua changamoto, labda lile jambo ambalo humuamini, kwa nini kafanya vile, hatimaye mna. Lakini kama nilivyosema wiki iliyopita, tabia za mwanadamu haziko stagnant, maanake zimedumaa, zinaweza kubadilika. Wako watu walikuwa matata tu huko wanakotoka, lakini baadaye wanabadilika, wanakuwa watu wazuri tu.
Wamebadilika.
Lakini hatutakiwi vile vile kukata tamaa kwa wenza wetu. Na kauli hiyo unayosema mimi simuamini, manake unafunga mlango hata wa toba kwa mwenzio, mlango hata wako wewe wa kusamehe, mlango hata wewe kwa kushukuru, kwa sababu unasema sikuamini, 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 lakini huyo huyo kuna baadhi ya siku anaenda anahangaika, analeta kitu mnakula. Sasa kama humuamini, kwa nini unakula? Pengine useme utakuwa shakiba nje sikili.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo imani inazaa imani, imani inazaa upendo, imani inazaa kuaminiana na kujiamini kwa mwenzio. Lakini imani inampa thamani mwenzio. Mwenzio ukimwambia kwamba mimi wewe sikuamini, sikuwa, manake thamani yake pia ushaishusha. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndo hivyo.
Sawa. Mwalimu Hassan, tukiendelea nawe msikilizaji, bila shaka uko makini kutusikiliza. Mwalimu Hassan, tunashuhudia, tunaona baadhi ya wanandoa huwa hawana siri, wanaitwa wengine jomeke, wanatoa siri nje ya ndoa zao. Hili nalo unalizungumza, mtu hata kama labda safari ya mjini anataka kwenda Forodhani, hakufika, ameishia darajani.
Siri gani?
Siku ya pili, mwenzangu jana, shoga yangu nikwambie,
Siri gani?
Anamwaga mambo yote.
anasema je, hili nalo
Asante sana. Asante sana. Kuna kitu katika ndoa kuna kitu kinaitwa ukomavu.
Ugomvi huo.
Ndoa iliyokomaa. Kuna tofauti baina ya kuishi miaka mingi kwenye ndoa na ukomavu katika ndoa. Unaweza ukaishi miaka 25, sio? Lakini wewe ukasema mimi toka siku ya kwanza mpaka leo sijui faida ya ndoa, maana wewe hujakomaa kwenye ndoa. Yako baadhi ya mambo umefaidika nayo au hajafundwa.
Au hajafunzwa kwenye ndoa.
Lakini ukisema kwamba mimi na miaka miwili tu kwenye ndoa sijakomaa, hapana. Unaweza kuwa una mwaka mmoja kwenye ndoa ukapata changamoto ukakomaa. Kukomaa katika ndoa maana yake nini? Kuongozwa na busara na hekima katika kila jambo, katika kila hatua. Na ili uweze kujua sasa au kuwa na hekima na busara katika ndoa, wewe mwenyewe binafsi ujue udhaifu wako ni upi na ubora wako ni upi, na mwenzio ana udhaifu gani na ubora wake ni upi. Udhaifu wake utautumia vipi wewe kuwa kama una kopi na maisha yenu yanaenda kawaida, na ubora wake utautumiaje ili wewe kukunufaisha? Sijui jamani, tupo falsafa hizi.
Tupo pamoja.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake katika mahusiano lazima watu wanatakiwa wawe wamekomaa. Kitendo cha kutoa siri, maana yake wewe hukukomaa, huna hekima, huna busara. Kwa sababu wanakusudia kwamba watu ambao wamo ndani ya ndoa, kama atakukusudia wewe kukueleza mapungufu yako, mwite mke, mwite mume, halafu kila mtu emueleza mapungufu ya huyu.
Tabia mbaya
Yakianza kuelezwa hapa, kila mtu atajitia kwenye mvungu, kwa maana mnastiriana. Kwa hiyo kitendo cha mtu kutoa siri katika ndoa, manake hayo ni mapungufu makubwa, si tu kwamba kijamii haiko vizuri, lakini kiroho, kidini haiko vizuri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Maanake ndoa ni vazi, mwanamke ni vazi lake mume, vazi linastiri, watu wastiriane. Kiutamaduni haikai vizuri. Ndio maana watu wanapofundwa wanaambiwa nyumba, mnaona milango hiyo ina madirisha, manake watu wafichiane siri, wanafundwa watu. Lakini dignity, kiubinadamu, kiutu, kisheria, si vizuri hakika kutoa mambo ya mtu ya ndani, kwa sababu unapomstiri mwenzio, si tunaambiwa Waislamu, man satara muslim satara Allah yawm alqiyama, unapomsitiri mwenzio na Mungu atakusitiri vile vile. Kwa hiyo hii ipo. Lakini sasa tutizame wanawake na wanaume, ni wepi wepesi kutoa siri?
hapo sasa.
Sasa Tanzania
Unapomuona mwanamme hana tabia ya kutunza siri, jambo kidogo kalisema, jambo kidogo hata la ndani, mwanamme
Single.
single mother.
sio single man. Mwanamme huyu ana changamoto ya afya ya akili.
Sio chizi. Nature ya mwanamume kimaumbile, mwanamume ambaye yuko makini anakuwa na usiri fulani. Ndio maana wanawake wanapata tabu sana. Mwanamume yanayomkuta mengi kama atayasema ndani, wakati mwingine utashangaa. Kuna msikilizaji mmoja juzi kanipigia analia, anambia bwana mimi nina zamu na wake wawili.
Mbona huna bii?
Lakini ana wake wawili.
Ana nini?
Lakini yule mke mmoja kila wakati yuko busy na miradi na nini na nini. Mkewe mwingine anaenda maskini. Sasa kuna siku alizidisha muda zamu kwa mke mwingine.
Wapi?
Alipigwa jamaa hatari taabani, yuko kitandani kabisa.
Baada ya kutoka kule alikuwa
Dume jamaa, dume hivyo anapiga.
kapigwa.
Kapigwa. Sasa utapata ujasiri gani wewe kwenda kuhadisia mke wangu mama Samir leo kanipiga kibao?
Tumpe pole.
Wanaume wana desturi za kuficha mambo yao mengi. Na ili mwanamke apate siri za mwanamume, ujanja wake mdogo tu, si kwa sababu kwenda kondeni sana labda au pengine kujipamba sana, ili mwanamume akupe siri zake, moyo wake, manake uwe na utamaduni wa kustiri mambo yake yote, hata kama yatakuwa mengine yana changamoto ya stiri. Na hayo ndiyo yatakayomfanya hata ikitokezea changamoto waseme mke huyu mia kwa vyovyote mia huyu simwachi, si kwa sababu labda ndio uko vizuri sana.
Unajiuliza kwani
Yes. Na watu wakati mwingine wanauliza, kakangu huyu mkewe sijui anampa nini, pengine anamsitiri. Kuna siku kakako hana pesa, kuna siku kakako pengine uko shambani hakwendi vizuri, lakini mama basi tulia mume wangu, siku nyingine wanastiriana. Kwa hiyo mwanamume yoyote ukimuona hana tabia ya kuficha siri, mwanamume huyo ana changamoto za psycho. Either atakuwa ni paranoia, kwa maana mtu wa kutuhumu sana, au mistrust, mtu ambaye hajiamini na kuamini wengine, au ni sensitive. Na ukiwa na tabia zote hizo, maanake utakuwa na hasira. Na ukiwa na hasira unaweza ukasema lolote, ukatoa aibu yoyote, alimradi umuumize mtu kama unavyoumia wewe.
Kitu kibaya sana.
Mwanamke kutokuwa na siri sio story. Narejea tena, siri utakayompa mwanamke
sio
Ikitoka
maana yake msije mkakwazana. Ndio maana wanawake mashoga siku wanagombana, ukae pembeni, utasikia mambo ya
hapo
yote
ndani.
utasasambuliwa
Wanaume mnaweza mkagombana kwa jambo lile tu, hata kama mna siri zenu zile za ndani hazisemi. Mtapigana magumi, mmechukua pesa zangu, ajenda kubwa itakuwa pesa zangu, sio mambo mengine haya.
basi.
Mwanamke atakutafuta yale ya kabatini.
au umemchukulia au umechukuliana.
Kwa hiyo manake
Nyumbani basi sikiliza,
Inawezekana hilo.
ndio
mmechukuliana wanaume kwa wanaume mnapigana.
sasa ajenda yenu itakuwa hiyo, ajenda hiyo itakuwa hiyo tu. Mchukua mimi namgharamia bwana na nini na nini na nini na nini.
Basi hakuna nyingine.
Hakuna mtu wenyewe una madeni yangu yako.
Hiyo usikii. Sasa upande wa pili sasa.
Sasa rafiki zetu hawa secret box yao nadhani ina changamoto.
Ehe. Ndogo sana.
Na ndio maana wakati mwingine
Kuna lugha mjini wanasema mafriza yao hayagandishi.
Hajandishi
si wote, lakini kinyume chake na mwanamke akiwa msiri kupindukia ana changamoto ya afya ya akili.
Tatizo.
yake ndio nipo
Upo hapo Asha?
Na ndio maana wale watu wapole kupindukia ndio wanawake wenye matokeo makubwa zaidi kuliko hata hao wanaosema sana.
nipo
Hebu weka vizuri hapo, sijaelewa bado.
Narejea tena, si desturi mwanamke kuwa msiri kupindukia, si desturi.
Vipi? Aha. Si desturi kabisa.
Manake kusema kwake ndio kunapunguza maumivu mbalimbali anayokumbana nayo, sio tatizo kwamba anapokuwa na hayo mambo atafute mtu sahihi wa kumwelezea na kumsaidia ushauri, awe selective.
Sawa sawa.
Asipotafuta mtu sahihi anaweza akajikuta huyu anamhadithia, huyu anamhadithia, huyu anamhadithia, huyu anamhadithia, hatimaye tatizo lile kila mtu anajua, mumewe ana changamoto fulani, yule anakonda. Asha, kwa nini anakonda? Mumewe atamia aliniambia, atamia aliniambia. Nayo inakuwa shida.
Imeisha hiyo.
shabwaga.
Lakini kutoa siri za mkeo ama za mumeo, kumbuka yule ni mama au baba watoto wako. Tafsiri yake manake pia ushawaibisha mpaka watoto wako.
Sawa.
So, akisema vibaya mzazi wako, manake ndio wewe maumivu kwako. Kwa hiyo wewe ukificha siri, kutozitoa, manake vile vile unawasitiri vile vile na watoto wako. Na watoto wakijua, baba yenu huko anahadithia kwamba mie hivi na hivi na hivi, watoto watamchukia baba. Lakini kuna desturi moja sasa, wanandoa wengi siri hatuna. Ukitaka ujue Asha anaishi vipi na mumewe, Salu anaishi vipi na mumewe, lakini zaidi wanawake, nenda katika status zake za simu.
Status za okay.
Kwenye WhatsApp zile tayari yale maandiko eh? Ana ugomvi atakwambia watu wanaume mimi nina gume gume, ujue kuna
Anairusha.
Kuna tatizo hapo.
ugomvi. Sasa kila mtu atajua atakuwa na ugomvi na mumewe kipindi hichi, yanahusu nini?
Haona wala bado hamjasema.
Sasa
Kuna tatizo la nje hapo, majirani sijui au na mawifi.
lakini technically kadri mnavyokuwa na migogoro, watu wasijue kwenye status unaandika status nzuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa mume mwenye hekima. Nashukuru si, lakini huku kuna fukuta chache
Hizo unazikuta hizo? Kama hiyo unaweza kuikuta hiyo?
Zipo.
sana, chache sana. Watu mara nyingi wana express hisia zao kwenye status zao. Sasa hasa watu wa mjini. Sasa
Watu wa mjini wapo hapa?
Sio mshamba, sio washamba kama.
hili na wengine wanachukua nini zile message za waume zao, wanazi screenshot, wanaziweka kwenye status. Sasa hii ni kutofundwa.
Ndiyo.
Na katika kitu ambacho mwanamume mnaweza mkaachana dakika sufuri bila kujali uzito wa kosa lake, ni kutoa siri zake. Hata kama ana kasoro, tafuta mtu mwenye hekima ambaye atakusaidia. Sio kaja rafiki yako ana hichi, ana hichi, ana hichi, ana hichi. Mwanamume hilo jambo haliridhii hata siku moja.
Hapo hakuna maelewano hapo.
Haliridhii hata siku moja.
Hakuna maelewano hapo.
Na kuna tatizo jingine hili sasa lipo la siri. Sisi wanaume sijui kujieleza, wakati mwingine hatujui au vipi. Tunapotaka kuongeza wake ili tuhisi kwamba labda nini, tunaanza kutoa mapungufu sasa. Mimi nataka nikuoe wewe kwa sababu mke wangu ana hichi, ana hichi, ana hichi.
Sababu kule kuna hivi, kuna hivi.
Anaanza kusema yote anayamwaga.
Ni bonge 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 la mistake.
Kosa la jinai.
Yaani wewe kama mtu anakuambia bwana, mimi nataka kuoa tena, na wanawake wanakutega, wewe si una mke?
Kosa la jinai.
Ambia naye tena mzuri tu, watoto wangu wanalea vizuri na mimi niko vizuri, lakini yes, kama mzuri wa nini?
Hasa kama mzuri mewa nini?
Ni utaratibu tu wa kidini.
Yeah.
Nimeamua mwenyewe ni kuoe basi, na tena tunapendana. Unaenda kule, mpe heshima, yule ataingia na udhu wake katika ndoa.
Sawa sawa.
Unaficha yale ya huku, unaficha.
Sawa sawa.
Na kuna wanaume wengine tuna tabia ya sifa, wale narcissistic. Yaani akifika huko, hey, wewe mwenzio huko, angalau na ovyo kabisa.
Ovyo
Waambie wasikie, waambie wasikie.
Ovyo kuchukua mambo ya huku na ya huku kupeleka huku.
kama mchuzi wa magoti.
Kule kuna
Asilimia kubwa uchonganishi wa ndoa wakati mwingine ni nature ya mwanamume mwenyewe husika. Mmemwona mkeo kanifanya, kumbuka yule ni mke wangu, usiniletee fitna.
Nasikia wanaume huko.
wanasikia.
Haya.
Sasa ndo nakufundisha.
Mimi huko nishamaliza darasa. Nishamaliza huko kama ni A na cheti nishapewa kabisa.
Bado ujesha Salum. Salum ujesha.
Sasa
Na cheti nishapewa.
wakati mwingine kisema hivyo naambiwa mimi, Mwalimu Hassan wewe unasema hivyo, wewe una wangapi?
Bado hata pia jesha.
Na mmoja tu, pengine sijui Mungu kaandika vipi huko mbele. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo haya yote yana changamoto na ni mabaya na yanaharibu afya ya mahusiano yetu.
Sawa. Wakati mwingine haya hutokea pale wanandoa wanapokuwa na gomvi lao, vurugu mechi, watu wanachafua hali ya hewa. Sawa?
Ndio.
Wanandoa wanachafuana hali ya hewa baada ya kugombana. Hii ni sahihi?
Hili sio sahihi na inafanana sana kuchafuana wakati wa ugomvi kwenye ndoa ama baada ya ndoa ni kitu kibaya sana. Unapomchafua mtu wakati mwingine wakati wa migogoro na mkiachana, hata kama kuna room ya mtu yule kurudi inakuwa ngumu. Na wenzetu wanawake wanaumizwa mno na maneno. Wanawake kila siku nasema ni watu ambao naturally wanajiweka ni perfectionist, ni watu wakamilifu fulani hivi. Kwa hiyo unapoanza kumtoa kasoro au wakati mwingine kumchafua mwanamke yenyewe hivi, hufanyi hivi, maumbile yako yako hivi, ya hivi, lile linakaa kwa muda mrefu katika kichwa chake. Hata kama mtarejeana, maana yake lile kuondoka kwake litachukua muda mno.
Lile haliondoki.
Hali kadhalika na mwanamume ndo vile vile. Kwa hiyo swala hili manake wakati wa kugombana tubakishe maneno. Unapo yes.
Tusimalize.
Na baadhi ya watu wengine wanawachafua watu kuonyesha kwamba wale watu wanawajua sana, hata katika maisha nje ya ndoa. Kuna watu si sifa, Salu namjua yule. Sasa ili kuonyesha watu kwamba huyu namjua sana, yule aliwahi kufanya hivi, ana hichi, ana hichi, cha kweli, cha uongo.
Anaweza akaharibu ama akatengeneza.
Yes. Na zaidi watu katika masuala haya kuharibiana. Kwa hiyo si busara hata kidogo kuchafuana.
Kuharibiana.
Na ukiwa una tabia ya kuchafua chafua ovyo watu, 80% utakayoyasema yatakuwa ni ya uongo. Narejea tena. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukamchafua mtu, lakini unasema Asha hawezi kufanya vile, yule muongo, Asha ninavyomjua.
Ama 90 kabisa.
Kwa hiyo utabidi utumie nguvu kubwa Kuwaaminisha watu kwamba Asha ana changamoto fulani wakati hiyo changamoto hana. Lakini na uongo nao ukiwa unarejewa mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, manake inafika wakati watu wanauamini. Tumeelewana vizuri eh? Ila Mwenyezi Mungu yuko fair sana. Unapomchafua mtu vibaya, huondoki katika mgongo huu wa dunia kama na wewe hujachafuka.
Kabisa kabisa.
Ama kuchafuka nasabu yako wakati uko hapa hapa duniani. Hizo ni spiritual mathematics, hesabu za kiroho hizo. Lakini na wewe utapata aibu kubwa ambayo hata ushindwe pa kuchomekea, kwa sababu unayemchafua, namchafua Ali, namchafua Saidi, nyuma ya Ali ana watu wengi, ana mke, ana watoto, ana wazazi, ana wanani, ana wanani. Na tabia hii kwetu ipo sana. Hata Mama Samia leo ikuzungumza mambo ya kuchafua na chafua na hivi na kuhisi kama ndo maisha yakawa Yule usimuone vile, yule anauza unga yule, usimuone vile shoga yule, usimuone vile mwizi tu serikalini yule.
Kawaida.
Na anaweza akasema mtu maskani kwa choyo tu au kwa chuki tu, ikatapakaa kote, ukirudi hakuna mpango wowote. Na hii ni athari ya watu kukaa kaa maskani sana. Tusende huko sana.
Sawa.
Tukiendelea Mwalimu Hassan, tunaona kuna wanandoa hutumia muda mwingi kushughulikia simu kuliko hata wenza wao. Hii husababishwa na nini?
Sababu ya mwanzo ni addiction. Kama unavyoona watu sasa hivi wana uraibu wa bangi, unga, au sio?
Ndio.
Tumbaku, mashisha. Simu nayo ni sehemu ya addiction, uraibu.
Ya uraibu.
Ni kitu ambacho kinakaa katika ubongo wa mtu na inafika wakati kukosa kitu hicho kinakuwa tabu. Mtu siku ile hana MB, hana pesa, anaenda sehemu yenye wifi. Anatoka wapi? Tomondo. Anaenda wapi? Michenzani.
Kwenye wifi.
Ndio ugonjwa huo.
Kweli.
Tumeelewana vizuri eh? Mtu wakati mwingine hana pesa, pesa ni ya mkate tu, 3,000 imebakia mikate ya
Wanasema wanapata kitonga.
Anaamua asinunue simu.
asubuhi, ana hiari akose, lakini bando liwemo. That is addiction.
Akose boflo kwa supu au kwa chai.
Kwa hiyo eneo moja hilo ni addiction. Eneo la pili, kutojua haki za mwenzio na wajibu wako kwa mwenzio. Mwenzio ana haki ya kupanga, kusikilizana kwa. Lakini jengine ambalo linapelekea masuala hayo ya nini ni ile kutokukomaa katika masuala mazima haya ya ndoa. Ukikomaa kwenye ndoa unajua principle ya mawasiliano ikoje. Kwa sababu katika mawasiliano kuna mambo mbalimbali. Moja, anapokuuliza mwenzio huo unamjibu. Pili, mwenzio unahitaji umpe pay attention, umsikilize kwa makini sana. Tatu, katika mawasiliano yale manake mtizamane hivi. Lakini unaambia mume wangu hivi umekolea na simu, manake hilo ni tatizo na ni sehemu ya dharau katika maisha. Lakini vile vile kutojua matumizi sahihi ya simu. Tunatakiwa lazima tuwe na muda. This is the time of my family, muda wa familia yangu, muda wa kazi zangu, muda wa familia yangu. Na mtu unayemuona ndani mwako kutwa na simu, usio ukafikiria labda anafanya hivi kwa kuwa hanipendi tu mwenzangu. Ukienda kazini anamhudumia mtu huku ana simu. Ukienda kwenye daladala anaendesha huku ana simu. Wakati mwingine ovyo, mtu yuko katika kikao kabisa cha heshima ana simu ovyo, ni ulimbukeni tu.
Simu. Sawa sawa.
Simu ina mipaka yake, ina muda wake, ina taratibu zake. Na simu inatakiwa hasa katika maeneo maalum unaweka silent. Nyumbani ukiwepo, kama labda ni za kazi, eka pembeni, ikipigwa utapokea kikazi. Lakini kwamba toka unaingia saa 2 una chat, na wakati mwingine wingi wa magurupu haya, magrupu katika WhatsApp zile, sio?
Hatari.
Mimi juzi nimetizama, nimeingizwa katika grupu la watengeneza mikate wa bakery. Sinatoa namba huko. Ni grupu la watengenezaji wa mikate bakery.
Wamikate.
Kwa hiyo nao ukawape nasaha au?
Nyuma huko lwekundu, sijui tu.
Boflo.
Kaji left. Chuma cha kavu, watengenezaji wa vyuma vya kavu huko shai kuingizwa huko nyuma. Baki mtu anakuingiza tu bure bure. Sasa kuwepo katika magurupu mengi nayo pia ni shida. Wewe kama utataka makundi yote toka watoto mlisoma darasa la mwanzo Kisiwandui, mmeunda grupu lenu.
Grupu tayari.
Watoto mliomaliza darasa la utakuwa na magurupu mangapi? Kuna mambo na kote kuna gharimu.
Mashoga zako una grupu nao.
Magurupu yote yanaundwa kwa ajili ya michango tu Sheikh. Sio utachangia magurupu mangapi?
Michango ya harusi.
Kuna baadhi, kuna mambo mengine bibi yangu akwambia madogo madogo.
Ya harusi ya kupita.
Kwa hiyo ninachokusudia kwa kuconclude segment hiyo, si busara kuipa kipaumbele zaidi simu kuliko mwenzio. Hiyo ni dharau, lakini itafika wakati mwenzio atahisi unamdharau. Sasa stage mbaya zaidi, mke yuko busy na simu, na mume yuko busy na simu, lazima familia hiyo itakuwa dysfunction, lazima ndoa hiyo itayumba.
Kuna mtu mundani ana magrupu ya WhatsApp 27. Asante sana. Hebu twende tuangalie sasa watumie vipi wanandoa ili mambo kuweka sawa. Hebu wape hii. Unajua simu ni teknolojia na ni muhimu kwenye matumizi ya kila siku ya binadamu, lakini imekuja kuturahisishia maisha.
Ndio.
Lakini hebu wape nasaha kidogo, wawe vipi ili mambo yaende
Asante sana. Kwanza si kila kati, manake uko hasa katika mitandao ya kijamii eh? Kila kati manake wewe chatting chatting, apunguza, eka muda maalum. Huu ndo muda wangu mimi, unafanya shughuli zako, nimetulia nyumbani kama usiku dakika chache tu tena, ama umetulia sehemu just nusu saa, tazama grupu, kuna taarifa gani mpya, sio?
sawa sawa.
Na zaidi simu yako itumie katika biashara, kama ni mtu wa biashara, tumie zaidi kupata taarifa ambazo zitakuwa constructive, za kukusaidia wewe, za kukujenga wewe. Labda unaweza ukatumia simu katika field yako. Mimi bwana ni mtu wa habari, wacha nitizame kuna habari gani, je, kuna mbinu gani mpya za kihabari? Mimi ni mtu wa utawala na nina migogoro mingi, conflict resolution, stress management in the office, unatatua vipi? Na hayo sio unafanya muda wote, kwa muda maalum. Unapojiweka busy na simu, hutapata hata muda wa kucheza na watoto wako, hutapata muda hata wa kuwafahamisha assignment watoto wako, hutapata muda hata wa kuwapekura na kuwauliza watoto wako maswali mbalimbali kuhusiana na kutwa nzima. Lakini na wewe vile vile mume hutapata kujua, kwa sababu kukaa kuzungumza, wanawake wana mambo mengi hao, watakuja kupa taarifa mwenyewe utashangaa, na pengine mbele utakuja kusema, kwa nini jambo hili mpaka limefikia hujaniambia? Ndio, hukupata muda, muda wako mkubwa ulikuwa kwenye simu. Kwa hiyo lazima kuwe na muda maalumu wa kutumia simu, na kuna baadhi ya siku makusudi usitie bando,
Waambie wasikie.
kuna baadhi ya siku makusudi ausitie kabisa.
Sikia sasa.
Ili uwe huru kabisa.
Naam, lakini vile vile simu ambazo unahisi hizi si muhimu sana, simu hii ni stori za mipira tu, wakati mwingine zipoteze
Zipuuze.
kabisa kabisa, zipoteze. Hapa ndio utajua thamani ya mwenzio. Lakini kuacha tabia ni jambo, ni process.
Usikute miskoli, usikute kimeseji. Yaani wewe uko bize tu wewe.
Na wengine wao yani stori za ofisini za kutwa.
Ana watu wanazungumza nao.
Na kuna baadhi wengine yeye ukitizama simu yeye ndo mpigaji zaidi kuliko anopigiwa. Sasa ukijiona hivyo, maana yake una matatizo ya kisaikolojia.
Umbea huo.
Ukiona wewe ndo mpigaji zaidi kuliko hata unayepigiwa, wewe una matatizo.
Yaani wewe ndio unayatafuta.
Aidha una joto sana, huwezi kukaa na vitu rohoni mwako, kiwango chako cha uvumilivu, ama mbea sana, ama sifa sana, ama loneliness. Wakati mwingine ule upweke wakati mwingine ni ishara ya matumizi makubwa ya simu, loneliness.
Unatafuta company.
Watu wengi wenye migogoro ya mara kwa mara, loneliness, watu coping mechanism yao wakati mwingine wanakuwa na simu. Kwa kama ni sababu hiyo, tafuta namna, kama ni migogoro, tafuta namna ya kutatua ili matumizi hayo ya simu yawe sahihi sana.
Sasa tupunguze message au tuendelee?
Tumalize hiyo hapo moja, afu tuendelee kidogo hapo kwenye simu.
Tumalize. Aha. Sasa hayo matumizi Maalim Hassan ya simu kwa wanandoa yawe vipi?
Kwa wanandoa wawe na utaratibu maalum. Kwanza, wewe mwanandoa, hata kama una rafiki huko nje, kuna mtu ushasema nitakuoa mke wa pili wa tatu, sio? Awe na mipaka katika kutumia simu. Sisemi watu wafanye hivi, watu wajibuke jibuke, lakini kama ushajiona mie na ugonjwa, mwambie don't call me anymore.
Sawa.
Sawa. Kwa sababu hiyo tulipitia kidogo uhusiano baina ya kutundika talaka ovyo na afya ya akili.
Nimeigusia zaidi.
Yaani kuna watu tunasikia mashehe wanachambua sana masuala haya kutundika talaka, halafu unaweza kusema huyu mtu ana tatizo la afya ya akili.
Kuna uhusiano mkubwa baina kutundika ovyo talaka na changamoto ya afya ya akili.
Ukitoka wanasema ukitoka tu wewe sio mke wangu.
Moja ni dalili kuonesha kwamba you are insecure. Manake ni mtu ambaye unaishi katika ndoa lakini hujiamini wala huna amani. Kwa hiyo kutundika talaka kana kwamba unamlinda yule mtu na kumpa kifungo.
Sasa.
Hilo jambo moja. Pili, inaonyesha kama wewe over suspicious, ni mtu wa kutuhumu sana na wivu uliopindukia. Kutundika talaka mara kwa mara ni sign ya kuonyesha wewe ni mume bubu. Kutundika talaka mara kwa mara ni ishara ya wewe kukosa manake kumwamini mwenzio, na ndio kama tulivyosema ni nguzo muhimu sana ya ndoa.
Kutundika talaka wakati mwingine ni ishara ya wewe mwanamume, baadhi una changamoto, unafanya mambo kwa vile unavyofanya unahisi kama na wangu na yeye atafanyiwa, kaoneka kama ni defense mechanism. Kutundika talaka ni sehemu ya trauma. Inawezekana kuna jambo uliwahi kumuona nalo ama uliwahi kufanyiwa ukasema kwamba watu wote wako hivi, kwa hiyo na wewe unaweka ile kama ni kinga. Tumeelewana vizuri eh?
Sawa sawa.
Kwa kutundika talaka kama utalitizama ni jambo linaloonyesha kwamba mtu ana changamoto ya afya ya akili.
Kuna baadhi ya wanandoa ambao ni wengi juu ya wanasikitika juu ya tabia ya dharau kwa wenza wao.
Kuna dharau, kuna kiburi, kuna jeuri.
Kuna jeuri.
Hebu tuweke sawa yote hayo.
Inasababishwa na nini?
Kuna tofauti baina hizo tamu tatu: dharau, jeuri na kiburi. Ukisema jeuri, ujeuri mara nyingi unaambatana majibu ya ovyo, majibu ya kifedhuli, ndio jeuri.
Kwani wewe hukuniona?
Umeona mambo eh? Huyo ndio jeuri. Kiburi manake ni mtu kutotaka kujishusha. Hata umefanya kosa, manake wewe ni dominant, wewe ndo bora,
Kwa juu tukamkungua ndizi.
Wewe ndo utakuwa una kiburi. Dharau manake tunasema kwamba kutozingatia, kutomthamini mtu, aidha muda wake, kutomthamini mtu utu wake, hiyo maana kiwango cha dharau zaidi. Na dharau inaweza ikawa verbally au non-verbal. Inaweza ikawa mtu anaonyesha dharau kwa maneno tu, inaweza mtu anaonyesha dharau kwa vitendo.
Ndio.
Dharau inaendana sana na neno kupuuza, kupuuzia, sio?
Sawa sawa.
Sasa kuwa na tabia hii ya dharau katika ndoa manake si msingi, kwa sababu ndoa ina msingi wake. Moja miongoni mwa msingi wa ndoa ni huruma. Unapomdharau mwenzio manake humhurumii, kwa sababu mtu wakati mwingine anahitaji msaada wa kihisia tu. Kitendo cha kukaa pamoja mkapanga, attachment yake ipata, roho yake isharidhika.
Anafurahi.
Sasa ukimdharau manake unamuathiri mwenzio emotionally, kihisia. Dharau vile vile inapelekea ndio ile tatizo tunasema emotional invalidation. Emotional invalidation, pengine mtu anataka kuleta jambo lake, basi bwana, bwana mimi sasa na kazi zangu, ukamdharau, unamuathiri in a deep psychological level. Lakini dharau vile vile, kumdharau mwenzio unashusha thamani yake, kwa sababu mke, mume, eneo pekee ambalo la ufalme wake au umalkia wake iko mwenziwe. Utakapoanza kumdharau wewe ndani, unapunguza confidence yake mpaka akiwa nje. Kwa hiyo akitokezea mtu tu kumvalue, kumthamini, inawezekana akaacha attachment kwako, kwa maana ule ukaribu, akatengeneza ukaribu.
Akahamia upande wa pili.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu maofisini wana rafiki wa karibu zaidi kuliko waume zao.
Hey.
Kuna baadhi ya watu maofisini wana marafiki wa karibu kuliko wake zao, na pengine wala hawana ile sexual relation, uhusiano wa kimapenzi wa mwili, lakini unahisi sasa kwa tunavokaa huyu ana gap.
Ukatoa.
Kwa hiyo basi sasa ndo nimekuja na mawazo yangu na nini na nini, ndo nataka nianze kujenga. Badala ya kushauriwa baba kule anashauriwa Salu, badala ya kushauriwa mama kule anashauriwa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Na haya ni mapungufu ambayo tunayafanya ndani ya ndoa zetu. Kwa hiyo kudharauliana si vizuri, na tabia ya dharau wakati mwingine inaambukiza. Utakapokuwa unamdharau mwenzio katika ndoa, yule binadamu itafika wakati na we atakudharau. Na mume ukidharauliwa, utahisi mamlaka yako yanakora,
Ambaye ameshuka.
yameshuka. Itafika wakati utamtafutia sababu mwenzio umwache innocent. Lakini dharau vile vile watoto watakuwa wanaona. Ukimdharau baba yao na wao watamdharau, ukimdharau mama yao na wao watamdharau.
Dharau hujenga sahau.
Naam, tumeelewana vizuri eh? Lakini ziko sababu.
Haitokuwa kila Mwalimu Hassan, samahani, hapo hapo.
Naam.
Unasema ukimdharau watoto wanaona, ukimdharau mama watamdharau na yeye.
Ndio.
Hawatokudharau wewe unayemdharau mama yao.
Inategemea na akili na ufahamu wa watoto wako, sio?
Aha. Ndio.
Ya, na inategemea vipi watoto wewe umewa attach, umewaweka karibu zaidi. Lakini mara nyingi mama anakuwa na nguvu zaidi.
Ndio.
Sasa ziko sababu zinafanya watu wadharau wenzao. Sababu ya mwanzo ni kipato. Wakati mwingine si watu ambao tuliotoka katika maisha magumu ya chini tukapambana, punde tu uteuzi huo, punde tu kipato hicho, manake ukisha kuingia katika mfumo huku na kupata vijipesa, tunaanza tabia kuwadharau watu tuliotoka nao chini.
Pata pesa tujue tabia zako, au pata cheo tujue tabia zako.
Kipato, yes, ambayo hiyo dua naiomba kila Siku Mungu atunusuru yo. Sababu nyingine na hii cheo wakati mwingine ni hatari zaidi hata kwa wanawake. Mwanamke anapopata cheo, kama hakupata mtu wa kumfunda kwamba wewe you are still a woman, you are still a wife, pamoja na cheo chako, inawezekana akajisahau, akaleta dharau. Wakati mwingine elimu ya mume au mke ikiwa kubwa na mwenzio akimwona yuko chini, anahisi anachokisema yeye ni sahihi na mwenzio hakusoma si lolote si chochote, kwa hiyo anaweza kafanya dharau. Watu wengine anaweza kumdharau mtu kwa sababu tuna yeye anadharauliwa, ni mkeo, ni mumeo, kwa sababu tu hata dada zake wanamdharau yule,
Sawa sawa. Ana maumivu.
Dharau.
Okay.
hata jirani hawa wanamsema vibaya, na wewe ukamsema vibaya ukamdharau, manake wewe ndio wa kumprotect na kumlinda yule.
Sawa sawa.
Na mwisho kabisa, watu wengine wanawadharau wenzi wao kwa ile incompatibility, kutoendana status. Hakuna kitu kibaya wakati mwingine, kanipenda mwenyewe bwana, mimi mnyonge bwana, huyu matawi ya juu, wewe wa chini. Wakati mwingine unatafuta mtu wa matawi ya juu sana. Usipokuwa na hofu ya Mungu huyo unayemfuatia na kutotambua thamani yako, upendo tu peke yake hautoshi kukudharau wewe, lakini kuna hitaji na masuala ya maadili ndio atakayokufanya wewe asikudharau. Narejea tena hapa Sheikh Saleh, wakati mwingine tuna bahati tunapata wanawake wazuri sana wa sura, wenye nini, ukasema tu kanipenda mwenyewe bwana, itabidi nimuoe. Upendo peke yake hautoshi yule mtu asikudharau, sio?
Sawa sawa.
Kitu chengine kitakachokusaidia asikudharau ni maadili yake. Kwa hiyo kama utasema namtaka yule kwa sababu ni mzuri, ana pesa, kanipenda mwenyewe, hiyo iwe 20% tu.
Bado
80% ana heshima ya kunilinda. Vinginevyo utakuja kubebeshwa vikapu huko. Vinginevyo utakuja kuitwa bwana wewe sikiliza mbele za watu.
si unasaidia.
Si tatizo kusaidia. Lakini mbele za watu, usinipumbaze mwanamume suruali wewe.
Aha.
Utabaki tu mke wangu na mtu wa maziara wewe.
Wale kuigeuza chapati chini juu.
Unajitimua.
Na kwa ni msingi.
Kumbe ishaungua.
Yes, hata kule kwenye dini tunaambiwa tuwaoe kutokana na mali zao, sura zao, lakini wale ambao ni msingi wa maadili na dini,
Hatari kweli kweli. Anavizia simu ya mwenza wake, anapekua pekua. Wengine siku hizi mambo yameendelea, Mwalimu Hassan. Wanaunga kwenye maprogramu ajabu ajabu, apate kujua kimetumwa nini, kimeonekana, bado anaendelea kupekua.
hilo ni kosa kubwa. Na wanawake wengi sasa wana mental health problem, changamoto hizo za afya ya akili kutokana na sababu za simu. We mtu unamwamsha saa 8 za usiku kalala, kwa sababu mtu ana password zile za dole, anamkamata mumewe alimradi afungue, maanake hiyo ni level nyingine kabisa. Au mtu ukienda chumbani, maanake insecure partnership.
Mwingine kalala anamfunua jicho.
Maanake hiyo inaonyesha dhahiri kwamba huyu mtu ana mental health problem. Kwani tukisema mental health problem ndo nini? Labda watu wengi tukisema hii changamoto ya afya ya akili hawajui nini. Changamoto ya afya ya akili maana yake tunatazama katika maeneo mbalimbali, jinsi unavyofikiri, jinsi unavyoamua, jinsi unavyohisi. Kwa hiyo ukihisi kila kati tu huna amani, huna amani, nasalitiwa, mwanamume huyu muhuni, au maamuzi yako mara umechukua umebanja hii simu kwa kuona message, au umeona message yako ukachukua ukawatukana, watu wataona kama mazingira ya kawaida, lakini that is mental health problem. Kwa hiyo mtu unaweza ukajiona kama labda nafanya hivi kulinda ndoa yangu, lakini kumbe kadri unavyofanya ndio unajisababishia matatizo zaidi.
Sawa sawa.
Hakuna haja ya wewe kupekura simu ya mumeo ama ya mkeo. Narejea. Na kwa sababu inawezekana mumeo hana mahusiano hata na wanawake wengine, lakini ukakuta message tu, hujambo, jina limetizama Asha. Utaanza kutafakari, huyu alokuuliza hujambo nani? Au humwambii, unaanza kutafuta simu. Haya, ulomuuliza mume wangu hujambo, we kama nani?
Dia vipi, uko poa?
Sasa huu ni ugonjwa.
Ya.
We mumeo asiulizwe hujambo, we nani? We umepatana vipi kama hujaanza kuulizwa hujambo huko?
Mumewe. Mumewe ndio maana asiulizwe.
Kamuoa.
Sawa, hapana, yule ni mumewe, au sio? Lakini yeah.
Ana ndugu, ana rafiki, ana jamaa, ana mashikaji.
Na unaweza wakati mwingine ukakuta message umepokea shilingi 20,000. Pengine kamtumia ndugu yake, kamtumia mama yake, ndani kasema mimi leo sina sijui.
Au kaona message imetuma.
Lakini mbona mama yako umemtumia? Mimi hutizama eti message zako, unawatumia dada zako, ndugu zako. Sasa umeyatafuta haya.
Yanakuhusu.
Kwa hiyo kutizama simu na watu katika masuala ambayo huambia sana, hasa wanakuja kuwafanyia pre-marriage counseling, ushauri sababu kabla ya kuoana, moja miongoni mwa jambo ninalozungumza ni hilo. Hata kwa mufti na kipindi changu Katika lile darasa lao lile, kabla hawajamaliza huitwa mara moja pale, huenda zungumza. Katika kitu ninachokizungumza zaidi ni matumizi ya simu. Ukitaka ndoa yako iwe na amani, simu, tafuta watu 15 ambao walalamikia waume zao. Ukimwambia taarifa hizi umezipata wapi? Simu. Hivi unafikiria enzi za zamani hizo za wazee wetu, ingekuwa labda kuna mambo haya, nadhani hizo ndoa za wazee wetu zisingekuwa zinadumu mpaka leo.
Simu na password 7
Wao wanasema kabisa huko zamani kulikuwa kuna ununda zaidi
Zaidi ya sasa.
kuliko sasa hivi, na simu kulikuwa hakuna.
kuliko hata sasa hivi. Sasa hivi hakuna ununda huo, na simu ilikuwa hakuna. Sasa laiti kungekuwa kuna simu, nadhani sisi tungerithi nini kupitia kwao.
Asubuhi simu na password nyingine, mchana inatoa password nyingine, jioni na nyingine, usiku inatoa nyingine.
Sasa kitu ambacho kinachotakiwa hapa kwanza ni makubaliano. Wenyewe mnakubaliana vipi? Bwana, simu yangu sitaki, sawa hiyo. Wala usiukamfikiria mtu kwa kuwa simu yangu hataki, simu yangu sitaki kwa sababu nyingine. Simu wakati mwingine ni business za mtu. Kuna watu wakati mwingine, kwa kumalizia, kuna baadhi ya watu wafanya biashara. Unaweza kuona taarifa za biashara, basi hiyo nyumba nitainunua milioni 100. Mume wangu juzi nimekwambia nipe 100,000, umeshindwa, umeagizia mtu kwamba utanunua nyumba ya milioni 100.
Mwalimu Hassan, tuambie kwa haraka haraka nini kifanyike ili kutengeneza ndoa zetu?
Asante sana hawa watu wasikilizaji wetu, lakini hakuna kitu wanachonikosha wasikilizaji hawa kama si dua zao.
Kama barabara
I love you all them, nawapenda sana. Dua zao maanake ndio zinazotulinda huko tuliko kufanya kazi na sehemu nyingine. Lakini hilo moja, lakini la pili, tusikilize mawazo haya na tuyafanyie kazi. Hatujaja kuchekesha, hatujaja kuwasema watu, tuwasikilize, tuwafanyie kazi. Na mimi mwenyewe binafsi, mbali ya kuelimisha watu huko nje, kipindi hichi hata mama watoto wangu wananisikiliza, na kuna baadhi ya mambo yalikuwa haendi vizuri kupitia kipindi hichi hichi.
Anajifunza.
Wakati mwingine mkizoeana kuna some sort of dharau fulani hivi, lakini kama atasikia watu, kumbe anaosema kweli, manake hata na yeye anaweza kumsaidia, sio? Kwa hiyo tunasaidiana.
kabadilika.
Hata mimi mwenyewe nikisikia rekodi zangu mwenyewe najua hii hapa nimesema, lakini hapa na mimi mwenyewe ninachemka. Kwa hiyo najirekebisha. Kwa kila mtu kinamsaidia kwa upande wake.
Tukushukuru Mwalimu Hassan, nawe msikilizaji popote pale ambapo umekaa kutusikiliza mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Naam.
Basi tukutakia asubuhi njema, na hadi kufikia hapa tumekamilisha kipindi hiki. Tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Asha Haji sambamba na mtangazaji mwenzangu Salum Othman, msimamizi wa kipindi Hamisi Mohamed, fundi wetu wa mitambo Hamad Bakari. Tulikuwa tunaye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, na bila kumsahau mpiga picha. Ingia katika YouTube, andika Busati Online TV, basi utapata vipindi hivi vyote vya mazungumzo ya asubuhi. Ni mpiga picha wetu ni Ali Ami Hassan almaruf Alisha.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.